Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutafsiri ndoto kwa mtu ambaye atakayeota kwamba anasoma Suratul Munafiqun. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura hii special kwa ajili ya wanafiki. Sasa wewe muotaji, utakapokuwa umelala na kisha ukaota ndoto hii kwamba unasoma Suratul Munafiqi na ukawa hujui ndoto hii tafsiri yake ni nini, au pengine ndugu yako au pengine shangazi yako au pengine dada yako au mtu wako wa karibu aliwahi kuota ndoto hii kwamba anasoma Suratul Munafiqi na akawa hajui tafsiri yake ni nini, basi mwambie afungue video hii au mrushie link hii katika WhatsApp apate kuona tafsiri ya ndoto yake, kwamba akiwa mtu amelala kisha akaota ndoto kwamba anasoma Suratul Munafiqi, tafsiri yake ni nini? Tumsikize mwenye kitabu anasemaje. Hizi zote zimeandikwa katika lugha ya Kiarabu. Sasa mimi nakutafsiria wewe mtazamaji katika lugha ya Kiswahili ili upate kujua maana yake. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul munafiqi buri'at minan nifaq. Anasema waman raa, na mtu yote atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul munafiqin, kama mtu akiota ndoto kama anasoma suratul munafiqun, basi buri'a minan nifaq, mtu huyo atakuwa mbali na unafiki, ataepushwa na unafiki. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma suratul munafiqun, maana yake utakuwa mbali na unafiki, utaepushwa na unafiki, na Mwenyezi Mungu hatakuweka katika kundi la watu wanafiki. Kwa hii ndio tafsiri yake, na hii ndio maana ya mtu ambaye analala kisha akaota ndoto kwamba anasoma suratul munafiqun. Maana yake na tafsiri yake ni hii. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.